Ambiwa mambo ni moto, mambo ni fire. Ikumbukwe leo ni siku ya Agosti 8, 2020. Hii ni siku ya sikukuu ya nane nane na huadhimishwa kila mwaka hapa nchini, lakini huwa tofauti kwa klabu ya Simba yenye maskani yake mitaa ya Msimbazi, Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Hii ni siku maalum ya kufanya tamasha lao lijulikanalo kama Simba Day. Lakini kwa mwaka huu kutokana na ratiba za ligi kuu kwenda ndivyo sivyo, tamasha hilo limeshindwa kufanyika na kusogezwa mbele. Hata hivyo, wanamsimbazi wametumia siku ya leo kumtambulisha mchezaji wao mpya Bernard Morrison kupitia akaunti yao ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Kupitia akaunti hiyo ya Instagram, Simba imeandika Morrison is red, hashtag nguvu moja. Ikumbukwe kuwa Morrison alijiunga na Yanga katika ngwe ya pili ya msimu uliopita na hatimaye leo ametambulishwa na watani wao wa jadi timu ya Simba. Baada ya utambulisho huo ambao umeweza kuibua hisia za mashabiki wengi wa soka nchini, timu ya wananchi Yanga imetoa tamko lao juu ya kilichoendelea upande wa pili na kusema kuwa wao kama Yanga wameliona na wanalifanyia kazi na kuahidi kuwachukulia hatua wale wote watakaopatikana na hatia juu ya jambo hilo, kwani mchezaji Bernard Morrison bado ni mali ya Yanga, na kusisitiza kuwa kesi yao ya msingi ambayo ipo chini ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF bado inaendelea, lakini wanashangazwa na kinachoendelea upande wa pili. Kupitia ukurasa wao wa mtandao wa Instagram, Yanga wamechapisha andiko lifuatalo: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umeona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuibua taharuki kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Uongozi unafuatilia kwa karibu na umakini mkubwa swala hilo, na ikithibitika hatua kali za mfano itachukuliwa kwa pande zote zinazohusika. Aidha, uongozi unawataka wanachama na wapenzi wa Yanga kuwa watulivu, kwani mchezaji Bernard Morrison ana mkataba na klabu yetu hadi mwaka 2022 na shauri baina yake na klabu bado liko mikononi mwa shirikisho la soka Tanzania TFF, na Jumatatu linaendelea kusikilizwa. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 8 mwezi wa 8 2020. Je, ukiwa kama mpenda soka, nini maoni yako juu ya sakata hili la Yanga na Bernard Morrison? Bila kusahau, usiache kusubscribe kwenye chaneli hii kwa more updates.